Bado tupo kwenye mkutano mkuu wa UVCCM mwaka huu 2025 na unafanyika uchaguzi wa kuwatafuta wagombea 10 watakaowakilisha vijana kwenye bunge la Tanzania. Na kwa sasa nataka nikupe nafasi ya kutazama namna ambavyo mchakato wa uchaguzi ulivyokwenda, namna ambavyo kura zimepigwa, wajumbe walivyopiga kura, lakini pia bado tupo hapa mpaka pale ambapo matokeo yatatangazwa. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Naomba kama kuna mtu wa kuhakiki wale wagombea wa bara ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu,
Umri kuwa mdogo, lakini bado ameendelea kuwa na uthubutu na kujiamini. Ukiangalia mwaka 2023 amekuwa makamu wa rais wa kituo cha kimataifa cha uongozi wa vijana.
naomba mtusaidie mpange mstari.
Lakini pia amepanga mipango ya kuelekeza na kuwashirikisha vijana katika siasa. Wote ni baadhi ya wasifu Lightness Grayson Kihombo ambaye mgombea mwenye umri mdogo kuliko wagombea wote. Hii ni kimaanisha kwamba Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa Zanzibar. Mgombea mwingine ambaye kura ni yake inaonekana hapo ni namba 20 kwenye sanduku la maoni. 22 iko juu kabisa. 22, ngoja nikupe wasifu wa mgombea namba 22.
Ndugu zangu, niwaombe itifaki iliyoandaliwa kwa ajili ya kukagua wale wagombea wa bara, naomba tungegawana, maana tukitegemea mtu mmoja mkono mmoja amalize huku ange kulia itakuwa.
Huyu ni Janet yule yule ambaye ameendelea kunyanyua bango lake juu kabisa ili wajumbe waweze kuona.
Kama kuna mtu wa kuhakiki basi tugawane.
Lakini kuna wengine ambao naona mabango yao yako chini, wengine
Naomba sasa
wameanza kuchoka. Naona maelekezo ikiendelea kutolewa hapo mbele, namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mchakato ukawa wa haraka na kwa usahihi zaidi.
naomba wajiandae mkoa wa Dar es Salaam. Wajiandae mkoa wa Dar es Salaam waende kushoto kwangu.
Sasa kura zinaendelea kupigwa hapo.
Kushoto kwangu hapa mkoa wa Dar es Salaam. Wajumbe wa mkoa wa Dar es Salaam naomba waje wapange mkono wangu wa kushoto.
Endelea kupiga kura. Na sasa wanaitwa wajumbe mkoa wa Dar es Salaam kwenda kupiga kura.
Naomba tujitahidi kuharakisha.
Mwenyekiti ameendelea kusisitiza swala zima la muda,
Waje huku Dar es Salaam, waje huku mkono wangu wa kushoto.
kwa sababu zoezi
Wajumbe wa mkono wangu wa kushoto na
bado ni refu.
sasa ndio sawa,
Bado wagombea kutokea Zanzibar hawajaweza kunadi sera zao.
Dar es Salaam kushoto kwangu.
Ni wagombea 17. Kwa hiyo kuna mchakato bado. Baada ya wagombea hao, utaratibu wa upigaji kura utaanza. Baada ya hapo kura ziweze kuhesabiwa na aweze kupatikana au waweze kupatikana wawakilishi. Kama ambavyo nimekujuza kwamba kwa upande wa Zanzibar ni nafasi 4 tu pekee ambazo zinahitajika. Lakini kwa upande wa bara ziko nafasi 6. Maana yake wanahitajika wawakilishi 10 tu kutokea Tanzania bara, lakini pia kutokea upande wa Zanzibar. Hivyo ndivyo ambavyo zoezi hili linakwenda. Wanaendelea kupiga kura na sasa kumbuka kwamba wametoa jumbe kutoka mkoa wa Dar es Salaam ndio ambao wanapiga kura. Piga kura taratibu.
Wagombea wa Zanzibar mkimaliza kupiga kura naomba mtoke nje.
Wagombea,
Wagombea mliomaliza kupiga kura naomba mtoke nje ambao ni wa Zanzibar.
mchakato wa bara naona umeanza. Kura zimeanza kupigwa hapa ndani. Wale ambao wanapiga kura, wagombea, wanaambiwa watoke nje. Ni haki ya kikatiba kwa mgombea pia kupiga kura au kupigiwa kura.
Naomba wajiandae mkoa wa Dodoma waende kulia kwangu.
Kwa hiyo ndio maana zoezi hili linaendelea hapa.
Mkoa wa Dodoma waende kulia kwangu.
Kwa hiyo wagombea pia wana haki na nafasi ya kupiga kura.
Mkoa wa Dodoma waende kulia kwangu.
Unaweza ukajipigia kura au ukampigia kura mwingine ambaye nahisi anaweza kuwa bora kushinda wewe.
Naomba wajiandae mkoa wa Geita waje kushoto kwangu.
Japo ni nadra sana kukutana na jambo kama hilo, kukutana na mgombea ambaye anashindwa kujipigia kura mwenyewe. Ni nadra kweli kweli.
Kwa sasa wameitwa mkoa wa Dodoma, ambapo ni wenyeji. Sasa nikasema kwamba kwa sababu shughuli hii inafanyikia hapa makao makuu, hawa
Naomba Geita. Mkoa wa Geita, naomba waende kushoto kwangu. Jamani, Geita mpo?
baada ya hapo wanaitwa mkoa wa Geita,
Geita mpo? Naomba basi mchangamke uende pale.
fanya biashara wa madini wanaitwa. Kumbuka kwamba hapa wajumbe wametoka kona mbalimbali za nchi kuja kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda sawa sawa. Hili ni zoezi ambalo anapatikana mshindi hapa, yani ni zoezi ambalo kura zitapigwa hapa, zitahesabiwa hapa na mshindi atatangazwa hapa. Kwa hiyo mbivu na mbichi kufahamika leo jijini Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa jiji uliopo katika mji wa kiserikali, namaanisha Mtumba, moja kati ya jiji ambalo linaendelea kwa kasi sana, ni kutokana na kuwa makao makuu ya nchi. Dodoma ni miongoni kati ya majiji ambayo yanakuwa kwa kasi sana. Watu mbalimbali sasa hizi wanakuja kuwekeza hapa. Na hao ni masanduku ya kura na pembeni ni namba za wagombea. Namba 22 ameendelea kunyanyua namba yake kweli kweli.
Naomba wajiandae mkoa wa Iringa. Wajiandae mkoa wa Iringa waje kushoto kwangu.
Sasa hapa ndo ule wakati ambao pengine wagombea wakianza kupata pressure taratibu.
Iringa, mkoa wa Iringa kushoto kwangu.
Hapo unakuwa unajiuliza ameenda kunipigia mimi, ameenda kumpigia nani? Taratibu ndo kama ambavyo unauona
Naomba wajiandae mkoa wa Kagera waende kushoto kulia kwangu kule.
zoezi kama ambavyo linaendelea hapa ndani.
Wajiandae mkoa wa Kagera waende kulia kwangu.
Sasa wanaitwa mkoa wa Kagera kwenda kupiga kura. Hawa ni wajumbe